Kevo. Message yangu umeiona ile jana? Basi unafikiri labda ni 40,000 kavu? Hamna, hata ikipatikana 30,000. 30 una. Nini? 20? Haina noma, haina noma, usijali, usijali. Kama una usijali. Haina noma basi. Poa. Sasa huyu ana huyu. Huyu ana hapa.
Bro, vipi bro? Eh bwana, nje natoka eh. Sema brother, ujue nini? Hapo mwanangu una vitu vikali sana. Si unaona unyama huu? Yaani unyama kweli yani bro, hapa unakaa yani ukiangalia nini mazingira huu mguu wa kwako yani. Afu ukikamata zaidi ulivyo yani. Bebe kali lazima wadake. Yaani hawachomoki hata kidogo. Unyama wa kwenda yani. Hapo inasimama kwenye 30 ni fresh. 30. Asema ujue mazingira hata ukifanya kwenye 20 baridi tu. Kutokana wewe brother ni unaonekana mstaarabu mstaarabu lini. Ujue mtu mwingine ungemuuliza angekufayukia. Lakini brother mstaarabu 20. 20 magoli hapo tunasimama fresh. Ukiangalia kati lako nini unalipiga hapo na unyama ukiupiga nini ile video vikali kwenye kulabata ukiwa kwenye viti virefu. Ah bro, mbona ile watu waweza kuuliza ujue mambo hayo kama katokea mamtoni. Hapo watu watataka waige pigo zako. 20 bro. Au unaona unyama uje ndani. Sema unajua hata unyama huu umekaa ujue mwanangu kiwizi wizi fulani kama wizi fulani sio jua eh. Wewe unaonekana mtu wa kupointi pointi yani unajua ni kiangazo lako mtu wa kupointi unaonekana kabisa ni bro. Hii hapa ni gata 10. 10. 10 unamalizana nayo fresh. 10 baridi tu bro. Haina ushanta haina nini hiyo. Brother usema nje inatoa eh. Haya bwana.
Mimi hapa star. Mimi hapa. Sasa Charming alikwambia? Charming yule mtangazaji wa Wasafi alikwambia? Shida yangu mimi bwana ndo ile ile shilingi 50,000. 50,000 tu. 50,000 tu. Unadaiwa naye. Au umesikia Beni? Ngoja nikwambie kitu kimoja. We amna mtu labda unamjua hivi hata ukamkopa kwa riba. Umkope tu kwa riba. Ukichukua 50 unarudisha laki. Se? Kama unaweza kunazima hata hiyo hiyo 20,000 niazime 20,000. Beni. 15,000 je? Kweli. Kweli kweli hatari. Basi umesikia? Nisikilize star. Basi niazime shilingi 5,000, niazime 5,000. 5,000 tu 5,000. Buku buku 5. Jelo 10, jelo 10. Hauna. 5,000 hauna. Se? 2,000. Haya. Poa. Maybe mpaka 2,000 yana.
Nanga, mambo vipi?
Shwari inakuwaje?
Uko fresh? Na kuona umetulia tu hapa. Nakumbuka juzi michano yako ilikuwa fresh ese.
Ilipita hiyo juzi.
Vipi mshikaji wangu, nitoe basi hata 5,000 hapo. Niko ovyo.
5,000 tu. Eh? Basi tu hata buku mbili basi.
Jackie, tuheshimiane. Tuheshimiane.
Basi fresh, mimi napita basi.
Tuheshimiane.
Sawa.
Kwa kama mchawi bwana.
Ah. Vipi brother? Kama kaa? Shosho. Ah, naona umechili hapa. Wa nilikuwa na serenge babangu sielewi, si unaona ile jua ile? Sielewi hata kidogo ninavyokuambia. Since monile yani. Vipi lakini mazingira yako? Si fresh au? Fosi basi tuishi. Hata kibuku nini tuchukue sigara maana da. So poa. Fosi kibuku hapo tuchukue sigara, unajua?
Sina.
Eh? Ah, nanga. Nanga! Mimi najua wewe huwezi kukosa kibuku. Sasa sikia fosi hilo hapo jelo tupate hata sposi mbili. Si unajua? Wenyewe mchana.
Oh, je, sina basi.
Eh?
Sina hela.
Una hela? Poa, nipe hata 300. Unajua nikila embassy yangu moja nini bali.
Je, sina hela bana. Mbona kwa unapenda kukosesha mtu amani jamani? Mtu asikae sehemu akatulia lakini mbona mkosesha mtu amani? Sina hela.
Hadi wewe. Nanga! Wewe tatizo unakuaga na miausho mingi. Sasa sikia fosi hata 200 hapo. Au.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.